Karibuni sana katika chaneli yetu tuweze kujifunza mambo mengi, na kama wewe ni mgeni kwenye chaneli yetu, ningeomba uweze kusubscribe hapo chini ili uweze kupata notification pale ambapo tunatoa video mpya. Na siku ya leo, bila kupoteza muda, tutakwenda kuangalia njia kuu tano ambazo wezi wa kimitandao wanazitumia kwa ajili ya kulaghai watu na kuwaibia watu. Njia ya kwanza ambayo inatumika sana ni inaitwa SIM swap au kubadilishiwa laini, na hiki kinachotokea ni kwamba mtu anakupigia simu anajifanya yeye ni mfanyakazi labda wa huduma fulani ya pesa, labda tuseme Manzi Pesa. Anakuambia labda simu yako ina matatizo, kwa hiyo tunaomba pini namba tukusaidie, tukubadilishie. Na baada ya muda wewe unaweza ukajikuta umeshatoa habari, taarifa zako hizo za siri, na mwisho wa siku wale wanakuwa na teknolojia tu inayofuata, wao wanaweza kubadilisha laini yako inakuwa kama mpya. Kwa hiyo hiyo laini yako ulionayo inakuwa blocked, na wao wanakuwa sasa wamepata access na laini yako. Kwa hiyo wanaweza wakafanya kitu chochote kwa kutumia simu yako, kwa mfano kulipa king'amuzi, kufanya miamala mbalimbali au hata kuhamisha pesa. Kwa hiyo sasa wewe pasipo kujua unakuta umepoteza mawasiliano, hadi unakuja kuwapigia watu wa simu kwamba jamani, mimi sina mawasiliano, labda umetumia namba nyingine. Tayari wao wanakuwa wameshafanya uhalifu ambao wao walikuwa wamekusudia kuufanya. Njia nyingine ambao wezi wanaitumia ni ya fake SMS. Sasa hizi fake SMS ni kwamba unatumiwa message inaingia kwako labda kutoka mtandao wa simu, labda tuseme Manzi Pesa, umepokea 20,000 kutoka namba fulani fulani. Sasa baada ya muda kidogo unashangaa mtu anakupigia simu, "Samahani ndugu yangu, nimekosea pesa, nimetuma kwako, tafadhali naomba nirudishie." Sasa wewe haraka haraka unatuma hizo pesa, kumbe kimsingi hizo pesa wewe ulikuwa hujatumiwa, ila sasa ndo wamekudanganya wewe umeweza kuwatumia pesa zako ulizokuwa nazo. Kwa hiyo unakuja kutamaki, unakuta tayari ushapoteza hela ambayo ulikuwa nayo ishapotea. Kwa sasa hizi hata wale ambao wanafanya biashara unakuta kwamba tunapokea labda malipo kwa njia ya simu, labda Manzi Pesa, tunalipa kwa Manzi Pesa. Sasa hawa pia unaweza kupata mteja akaja dukani kwako akanunua vitu vizuri, wakati wa malipo sasa anaweza akajifanya anafanya muamala, kumbe mwisho wa siku message kwako inaingia, muamala umeshafanyika, kumbe hiyo message sio ya kweli, bali ni fake SMS. Kwa hiyo sasa wewe mwisho wa siku unakuwa umepoteza biashara yako, umepoteza mauzo. Njia nyingine ambayo inatumika sana ni hii ya wafanyakazi fake wa mitandao ya simu. Kwa mtu sasa, hii ni mbaya zaidi kwa sababu mtu anakuwa ni chui ndani ya vazi la kondoo. Kwa hiyo sasa wewe unakuwa unajua tu ni mtu mzuri na wanajua kuwa na lugha nzuri. Kwa hiyo anakusalimia, habari, unaonaje huduma zetu, unaendeleaje? Sasa umeshinda labda promotion fulani. Kwa hiyo sasa ili kuweza kupata hizo hela inabidi ufanye hiki na hiki. Sasa atakuongoza kufanya hatua mbalimbali kwenye simu yako. Sasa wakati anavyokuchanganya, anakuchanganya kiasi cha kwamba unachanganyikiwa, unajikuta saa zingine umeshatuma hela kwenda kwenye namba fulani. Kwa hiyo mwisho wa siku kumbe umeshapoteza hela au umeshatoa taarifa ambayo haukutakiwa kutoa, na wao tayari wanakuwa wameshafanikisha kile ambacho walikuwa wamekusudia. Kwa hiyo sasa hii ni mbaya sana kwa sababu wao wanakuwa wafanyakazi fake, au labda pia ni wafanyakazi ambao sio waaminifu katika hii mitandao ya simu. Kwa hiyo sasa ni kitu ambacho Watanzania wengi wanapoteza pesa na watu wengi wanapoteza pesa kwa sababu ya mambo kama haya. Njia nyingine ni social engineering. Sasa hii social engineering ni pana sana kwa sababu kimsingi mtu anatafuta namna ya kupata taarifa zako wewe. Anaweza akatumia ulaghai wowote ule, anaweza kujifanya yuko karibu na wewe akakufuatilia, akajua wewe unafanya sana miamala au wewe ni agent. Anaweza akaja hata kibandani kwako akakurubuni rubuni, ukashangaa umetoa taarifa zako pasipo hata wewe kujua kama umetoa taarifa, na mwisho wa siku mtu anazitumia vibaya. Kwa hiyo mara nyingi wanakuwa ni watu wa karibu yako, au saa zingine unapoenda kwa agent unaandika taarifa zako, namba ya simu, kitambulisho, umefanya muamala kiasi gani. Sasa ile daftari likipotea au likienda mikononi mwa mtu mwenye nia mbaya, basi manake wengi wanakuwa wako hatarini kupigiwa simu za uongo.
na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa makini na watu wanaokuzunguka, hata katika familia. Taarifa za mambo ya simu ni za kwako binafsi, au hata kazini au katika kijiwe labda cha soka huko au kijiwe chochote huko mtaani, basi ni vyema kuwa makini. Njia nyingine ambayo wezi wanaitumia ni ile anasema ile pesa tuma kwa namba hii. Sasa wao wanachofanya wanaangalia katika sampuli ya watu 10,000, hapa lazima kuna mtu ambaye au kuna watu wachache ambao wako katika harakati za kutuma pesa. Sasa inawezekana unataka kumtumia pesa labda mjomba wako huko kijijini, unapokea message ile hela tafadhali tuma kwa namba hii. Sasa wewe haraka haraka unamtumia mjomba. Sasa mjomba baada ya siku mbili anakuambia mbona hujanitumia mwanangu pesa? Sasa wewe unasema, mjomba, mbona nimekutumia siku nyingi kwa nashangaa usemi asante. He, sasa unakuja unaongea naye unashangaa kumbe ile message haikutoka kwake, na mwisho wa siku wewe tayari umeshaibiwa. Na bahati mbaya unaweza ukajikuta hata pesa yako. Kwa hiyo sasa pamoja na kwamba tunajilinda, unatakiwa ujilinde kwa kutotoa taarifa zako za msingi, lakini hawa wezi wanachokifanya wanaangalia weakness iko wapi katika hii mitandao ya simu. Kwa hiyo wakishajua kwamba weakness iko hapa na hapa, kwa hiyo wao ndo wanatumia hizo weakness kwa ajili ya kuwaibia watu. Kwa hiyo ni vyema sasa kujiuliza sasa mitandao inayotoa huduma za simu kujiuliza, je, wateja wanalindwa kiasi gani au tuko salama kiasi gani? Kwa sababu kama wakati wa corona watu wamejifunza mbinu mpya za kuweza kufanya wizi wa pesa, pamoja na teknolojia pia zinakuwa, kwa hiyo ni rahisi sasa hivi kufanya uhalifu wa namna hiyo. Kwa hiyo sasa pamoja kwamba mitandao ya simu inajitahidi kutoa sana elimu, lakini pia waangalie teknolojia gani ambayo wanaweza wakaboresha zaidi, kwa sababu hadi sasa hivi encryption method ni ya mambo ya pesa ni moja tu, unatumia PIN. Kwa hiyo sasa inabidi wao waangalie sasa wanasaidiaje mteja, na bahati mbaya mteja akiibiwa pesa hawezi tena kurudishiwa. Hiyo ni kutokana na experience yangu, sijui kama kuna wengine huwa wanaweza kurudishiwa. Basi kwa leo mimi ni hayo tu, na ningeomba uweze kulike, kusubscribe, kucomment pamoja na kushare, na utuambie hapo chini wewe umeshawahi kuibiwa kwa namna gani, au mtu ambaye unafahamu alishawahi kuibiwa kwa namna gani na ikawaje. Asante sana na kwaherini.